Karibu, ni Januari 24, siku ya Jumapili, ikiwa ni siku tulivu, watu wakiwa wametoka kwenye ibada kumshukuru Mwenyezi Mungu. Leo ni siku tena ya wekundu wa Msimbazi, mabingwa mara tatu, lazima wape heshima yao. Nimekuwa nikikwambia si jambo la kimchezo mchezo, namaanisha rangi nyekundu ni wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Leo wana jambo lao, juzi tuliongea, lakini Bugatti akatuambia tulia, doze doze, mambo yatakaa sawa. Na kweli ndani ya siku tatu mambo alivyoyaahidi na yamekwenda sawa. Kwa hivi sasa mbele tunaweza kumuona CEO Barbara akiwa amependeza, hakika mwanamke shupavu, yuko na Bugatti pale pembeni, balozi wa Azam huyo. Lakini mambo jambo Tanzania, hakika Kiswahili kinakuwa kila ukuchao, kocha hajaniangusha.
Jambo.
Sio, karibuni, lakini huu ndio wakati wa Bugatti. Bugatti Haji Manara, karibu sana.
Asante. Salamu alaikum jamani, habari za Jumapili.
Wa alaikum salam.
Hope wengi mlikwenda kwenye shughuli za ibada. Mkutano huu ni muhimu sana kwetu kwa sababu kwanza unakuja na lile jambo ambalo mmeliandika andika, mmelisema sema, mmegesi sana huko, mmebashiri. Lakini kama tulivyotengeneza utaratibu wetu, wengi wenu labda mlishindwa kupata hilo ambalo mlikuwa mnalifikiria. Kikubwa ni kwamba leo tumekuja na lile jambo letu kuingia kwenye Champions League, kwenye tournament ya Super Cup tulioahidi juzi. Tutaanza na head coach wetu na staff wengine wa technical bench na tunatekeleza. Kwa hiyo nimwachie CEO Barbara Gonzalez aweze kumtambulisha aliye mbele yenu ni nani, anaitwa nani, ametoka nchi gani na yuko hapa kwa ajili ya kitu gani. Barbara, karibu sana CEO wa klabu ya Simba.
Asante Bwana Haji. Za mchana jamani, wote hamjambo. Asalamu alaikum. Tulivyokubaliana kwenye press ya Ijumaa, leo nimemwalika kocha wetu mpya, namtambulisha Didier Gomes Da Rosa. Shughuli yetu ya leo ni kumtambulisha rasmi, anajiunga kuanzia leo na leo anaenda mazoezini. Coach Didier ni raia wa France, Mfaransa. Ametoka Sudan, alikuwa anafanya kazi club moja inaitwa Al Merrikh na amejiunga nasi kuanzia leo rasmi. Leo tutaanza shughuli ya kumsainisha rasmi na klabu yetu, na ningependa yeye aendelee kutoa ufafanuzi kuhusu background yake na nini. But kabla ya kumtambulisha, lazima nitoe ufafanuzi ya mchakato ya kuchagua kocha. Tulivyosema nilivyokuwa Zanzibar, tulipata CV 70. Tumekaa kwenye interviews. Tumepata references za baadhi ya wachezaji walikuwa wanafanya kazi nao makocha. Tumepata references ya baadhi ya makocha na technical bench walikuwa wanafanya kazi na our shortlisted candidates. Mpaka imefika mwisho, tumekaa na mwenyekiti wa bodi na baadhi ya wajumbe wa bodi na watu wa technical kuchambua shortlisted candidates kwenye CV mpaka tulipofika na kocha mkuu wetu Didier. So mimi ningependa kabla ya kuendelea ajitambulishe, then wote unakaribishwa kuuliza maswali. So welcome Coach Didier. I was giving just a little bit of a background as to how we got here. We've been engaging for a little bit over a week. We've gone through this process of picking several candidates, and I didn't want to give too much of your story. I thought I wanted to give you the comfort and the space to explain your own story, why you're here, who you are, and why Simba and why Tanzania. So welcome, Coach Didier. The floor is yours.
Asante Baba.
Yeah. So welcome. Come have a seat. Yes.
You can have a seat here.
Here?
Yes.
Yes.
Okay. So, you want to explain?
Yes.
So, firstly, I'm very, very happy to be with you today. Thank you for your confidence. Thank you for your trust. I'm very happy. I'm very honored also because when we start to talk together, I told you that Simba is very passionate, very, very passionate with a big, big passionate fans, and also it is very attracting for me to join you, because I'm completely convinced that the Simba can do many, many good things this year and also in the coming future.
So, mimi ningependa tufungue rasmi maswali ili ajitambulishe zaidi. Labda Haji unaweza kucoordinate.
Naomba kama kuna mtu mwenye swali unaweza ukauliza tu kwa Kiswahili.
Sisi tutatafsiri.
Kwa hiyo usipate tabu, piga tu lugha nyumbani.
Shukrani sana Bugatti, na kwa faida yetu ya watazamaji, lugha yetu ni Kiswahili, na kwa bahati nzuri Bugatti kidogo amepiga ile English na Kiswahili, watafsirie kile kocha alichokizungumza, kwa sababu kule bibi yangu kijijini kidogo ametoka bila bila, hawezi kujua kocha amezungumza nini kwa niaba ya Watanzania. Karibu.
Kwa kifupi, kocha kwanza amefurahia sana kuja Tanzania, amefurahia kuja kufanya kazi kwenye klabu ambayo ina fans wengi, ina malengo mazuri na yenye ushawishi miongoni mwa wafuasi wetu. Lakini pia kikubwa, naomba support yenu wana Simba na nyinyi wanahabari wote kwa ujumla, akiamini kwamba kwa namna timu ilivyofanya vizuri katika siku za karibuni na mipango na maandalizi ya muda mrefu tulionayo klabu itapata mafanikio.
Shukrani.
Okay. Gomes, welcome to Tanzania.
Thank you, Asante. Asante.
You have signed how long contract with Simba? That first question. 2013, you were in Rayon for East African Club. You worked there and successful winning the title with Rayon Sports.
Yeah.
Later, you move away to Cameroon.
Yeah.
Yeah. Just tell us your coaching philosophy and how do you know Simba? Hope you know some players very well. Some of them, you know them. Just give us brief.
Okay. Yes, I was in Rwanda. I started my career in Africa, in Rwanda. It was until now my one of my best adventure, because it was my first experience, and we won the title. And when I took in charge the team, Rayon Sport was in a very bad situation. So it let me a very big reminder. Rwanda is in my heart still now, you understand? So after I moved to Cameroon, and also after step by step, I reached the very high level, top African club, and it is a very good way. About my philosophy, the first things, I have a free process, of course, the possess game, and it is good because Simba have a very wonderful possess game, the verticality, and firstly, I think the high pressure. If we want to be conquesting, if you want to keep a winning spirit, we need to put a very high pressure on the match. It's very important, particularly when we will start the group stage of the Champions League. So after I'm completely sure that with the player we will find some process. It depends also of their characteristic, but I'm very demanding on this process. We need to be very solid if we want to go far in this competition, and also if we want to win the league. The league is very important, is the main target of the club, because we want to play the Champions League every day, every year. So it's very important to prepare the two next matches in the league in a very, very good condition.
Contract wise.
About?
Contract amesign miaka 2, season 2.
Kwa kifupi, kocha amezungumzia suala la kwanza alouliza ndugu yangu hapa, amezungumzia suala la Rwanda. Anaikumbuka sana Rwanda, ni nchi ambayo ana fikra nayo, kwa maana sijui Kiswahili kizuri, anaipenda, wanaikumbuka. Alikuwa na vitu vingi pale ambavyo vinamfanya aendelee kukumbuka. Amezungumzia falsafa yake ambayo inalingana na mchezo unaocheza Simba wa passing game, kupossess zaidi, lakini bado anajua kwamba kuna changamoto atakazokabiliana nazo kama yeye kama timu kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri kwenye Champions League. Lakini pia amerejea lile tulisema juzi la kwamba main target ya Simba pamoja na kuipa kipaumbele Champions League ni ligi ya nyumbani. Another question.
Swali langu ni kwa uongozi wa Simba, pengine kocha anakuja, kuna kocha msaidizi ambaye alikuwepo, mtaendelea na utaratibu huo wa makocha wasaidizi wa kizawa ili waendelee kujifunza kwa makocha wageni wanaokuja, lakini pia kuna majukumu ya timu za vijana hizi, atakuwa anapita pita na huko, mmempa majukumu hayo pia?
It's not your question, it's our question. Okay.
Nijibu au nijibu? Okay. So,
He asked
Yep.
what about our future plan?
So, kwanza kuhusu kocha
Oh,
About your assistant.
msaidizi, Matola ataendelea kuwepo na si.
Still we are local coach.
Unajua vision yetu ni kwamba lazima tuendelee kuwakuza kocha wetu wa Tanzania. In the future, miaka 4, 3 hivi karibuni, lazima uwe na kocha wa Kitanzania ana UEFA Pro. Amekaa hapa, tunamsainisha rasmi. But kwa leo naomba tu focus kwenye press ya leo. Press ya leo ni kumtambulisha rasmi kocha wetu mkuu, anaitwa Didier, na ningependa maswali yote iende moja kwa moja kwake. Sijui kama kuna maswali mengine.
Naam.
Wengine?
Uongozi wa klabu ya Simba tumeona jina la kocha wa makipa likiwa limetanabaika sasa. Tunataka tujue kocha mkuu alikuwa sehemu ya kupatikana kocha wa makipa ambaye ametambulishwa kwenye mitandao ya kijamii ya klabu ya Simba.
Naomba niseme hivi. Simba ilikuwa imefanya mazungumzo na kocha huyu katika kipindi hiki ambacho baada ya kuondoka kocha wetu. Simba ilikuwa haina kocha wa makipa kwa muda mrefu.
Acha mpepe.
Kwa hiyo tunaendelea na mazungumzo na ule kocha. Wakati tunaendelea mazungumzo na kocha yule wa makipa, ndio kocha Sven akaondoka. Kwa hiyo hakukuwa na namna ya kwamba kocha huyu awe ni sehemu ya kumtafuta kocha wa makipa. Na nirejee tena alisema Barbara, tujikite, kuna vitu vingi sana ambavyo na nyinyi wanahabari mngefaidika navyo, kama vile kuuliza falsafa ya mwalimu, contract yake. Tujikite kwenye maswali ambayo yatakuja kuleta maana kwa maana ya press hii. Ngoja nitafute mwingine, kuna mwingine kabla sija, basi nimpe nafasi ya mwisho, nampa. Aendelea.
Boss, ukijibu maswali tuangalizie kamera huko. Actually left to right. Angalia kamera.
Aya, sawa. Aya.
Gomes, you'll be having a Champions League, the group stage games. The last touch from you is from El Merreikh. And Simba will face El Merreikh. How do you get pressure on that games? How do you get image on that game and how to be your preparation concerning with the group stage games?
yeah, what I think about this group, each team has its chance, you know. El Merreikh, Vita Club, Al Ahly, of course, because they won the last African Champions League, but also Simba is experiment now. Eh? And if I am here today, it is because I feel I'm very convinced that Simba has a chance to reach the quarterfinal and maybe to go far and far. Huh? This Simba is a very good team. Of course, we need to make some correction, you know. But what I saw, for example, against the match, for the match against Platinum, yeah, Simba was a machine. You understand, a machine. So I feel very good things about the future in this competition, okay? But it's also very important We have three match in the hand. It's also very important to take the heat on the table very soon. You understand? Because when you are confident, you can play very well in the Champions League.
Swali ya mwisho yule dada.
Bugatti, kabla haujaendelea uweze kufanya translation.
Coach, kumbe hii ni kwa faida ya watazamaji wake sio kwa faida yenu. Coach amezungumzia swala la kwamba kikubwa, amezungumzia kwamba tuna matumaini makubwa na anaamini timu yetu ina ubora, anaamini kwamba tunacheza vizuri. Amewaangalia katika mechi, kwa mfano anasema na Platinums ilikuwa ni kama mashine hivi namna ilivyokuwa inacheza, ule uwezo wa timu ya Simba, kaliba wa wachezaji wetu, na anaamini katika kipindi kifupi kijacho tutahitaji kushinda hizo mechi tatu ambazo ziko ni viporo vyetu ili tukae juu ya tebo. Lakini pia anajua tuko katika kundi gumu, mpira umebadilika, timu zimebadilika, Merreikh, Vita of course na Ahly ambao ndio champions wa last season, lakini anaamini tutafanya vizuri kwa sababu tuna wachezaji wazuri, tuna kikosi bora, naye anasema zitakuwepo mabadiliko fulani fulani ambayo tuyatarajie kocha yote mpya anapokuja.
Kabla ya mwisho. Haji kuna yule lady.
The woman.
Okay, Sara.
Swahili namuuliza kocha. Kocha amekuwa hana muda mrefu katika timu anazokaa, anakaa mwaka mmoja au mwaka mmoja na nusu.
I need to learn Swahili.
Tatizo ni nini?
He said, why you club 1 year old clubs, other club 1 year, 1 year, 1 Merreikh 1 year, Rayo 1 year, why? Long not.
Okay. You know, when you are coach in a very high level, very ambitious club, it's difficult to stay. For example, if I talk about Ismaily, I push Ismaily in the Arab Cup semi-final. It's a big, big competition. You understand? I push them in the semi-final. Even we won the first leg of the semi-final against Raga at home, 1-0. And also after two draw in a league, when you make a draw in a league, it's very bad for this kind of club. So you are not secure, you know. For the El Merreikh, it is my own decision. Really, I talk with them since a long time after our qualification, and it is my own decision. But you know, I spent 2 years in Cameroon, I spent 2 years in Algeria, and also now we need to talk about Simba. Really, I want to stay with Simba a lot of time. I'm not a traveler, you understand?
Kocha ameulizwa swali kwa nini anakaa kwa muda mfupi mfupi katika clubs tofauti tofauti, lakini amesema hizo ndio changamoto za makocha na ni kitu cha kawaida, na wakati mwingine pressure ya clubs kubwa. Kwa mfano anasema alipokuwa Ismailia alifika mpaka semi final ya Arab nini?
Cup.
Arab Cup, lakini ilitokea kitu tofauti, kwa hiyo ikabidi lazima aondoke. Lakini pia amekaa mfano Coton Sport ya Cameroon amesema amekaa 2 years, Algeria amekaa 2 years, na ana matarajio na klabu ya Simba atatumia muda wake mwingi na atakaa kwa muda mrefu katika klabu hii insha Allah. Hiyo ni maongezi ya mimi insha Allah. Haya.
Haji, wakati huu Simba imepewa nafasi ya kuongeza wachezaji kwa maana kwamba timu zinazoshiriki mashindano ya CAF kutokana na corona, wachezaji watakaocheza mechi za kimataifa pekee. Kuna wachezaji tulisikia wanasajiliwa, kocha kaja, pengine hatujajua labda communication ilikuwa tangu mwanzo, kocha naye alikuwa na mapendekezo yake au anakuja nayo pengine.
Mimi naomba hili swali nilijibu iko hivi. Nilisema hapa, nadhani labda hamkufuatilia vizuri introduction ya CEO kuhusu mchakato huu. Ungelisikia lile na ungeona yani mazingira ya Simba yaliyokuwa. Tusiwe tunajaribu kuleta kitu ambacho hakiwezekaniki. Yani tuwe wa kweli, tuwe realistic kidogo. Hatuwezi kusema kocha alihusika na usajili wa Chikwende wakati bado tulikuwa na kocha mwingine anaitwa Sven. Kwa hiyo mimi sitaki nikwambie kitu ambacho cha uongo. Focus na coach mpya na maandalizi ya Champions League. Period.
Asante.
Naam.
Kwa coach.
Kocha amesema focus yake klabu bingwa, lakini pia na ligi ili muweze kushiriki. Ameshawahi kuifuatilia ligi ya Tanzania, anaifahamu kidogo au ni anajua tu klabu ya Simba?
Do you know about our league, local league? Do you know about it?
Yeah, and have you followed up anything?
Okay. Yeah. Of course, I follow your league since many years. I follow particularly Simba. Huh? I'm very interested by all African league. It is important for a professional coach to know all the league, and particularly I know very well your team. For example, Meddie Kagere was my player with Coton Sport, but I can watch a lot of match from Simba, and I already identify some very good characteristics. And your league is growing up step by step each year by each year. So it is a very good level league.
Kocha anaijua ligi yetu, anaifuatilia na amekuwa mfuatiliaji mzuri wa ligi yetu ambayo inakuwa taratibu kidogo kidogo inazidi kukua sasa hivi, na anafahamu mengi kuhusu ligi yetu na anamjua hata Meddie Kagere ambaye alimfundisha Rayon Katon,
Yeah, Rayon Sport.
Cotton Sport.
Yeah.
Rayon Sports pale Rwanda. Kwa hiyo anafahamu mengi kuhusu Simba, kuhusu ligi yetu. Kwa hiyo sio mgeni, na yeye ni mpenzi wa kufuatilia ligi za Afrika, kwa sababu kama professional coach ana wajibu, anafundisha Afrika, ana wajibu wa kuangalia ligi zetu za Afrika. Nadhani naam.
Coach, uongozi wa klabu ya Simba naamini wamekupa malengo waliozungumza, wanataka ubingwa wa ndani, lakini mashindano ya vilabu barani Afrika, lakini pia mashindano mengine yote klabu ya Simba wanashiriki. Hayo ni malengo. Nataka nijue na wewe nafasi yako kwenye masuala ya nidhamu kwenye timu yako, ni mtu wa namna gani kwenye kusimamia nidhamu, hasa wachezaji wako ambao utakofanya nao kazi kuanzia leo?
What about discipline status of your players?
Yeah, what is your approach to discipline in the team?
Yeah, discipline is the most important. If you want to reach the high level, you need to be very, very disciplined. You cannot win a lot of title without discipline. So I love my player every time, but I'm very demanding with them. And when you are coach, you are experiment coach, you know how you can act with the player. It's very important. But also, yeah, I'm right with you. Huh? Discipline is one of the key to reach the high level success.
Wachezaji ambao watakuwa na utovu wa nidhamu kwa upande wako wewe utasimamia
Mimi nadhani wachezaji watakaokuwa tusubiri watakaokuwa. Sasa hivi tunazungumzia kitu kilichopo. Ni hivi, kocha amezungumzia swala la nidhamu aloulizwa ataisimamia. Anasema klabu yoyote au taasisi yoyote ili ipate mafanikio lazima kuwe na nidhamu, na ili ushinde trophies lazima nidhamu ijengwe. Anawapenda wachezaji, atawapenda wachezaji kama alivyokuwa anawapenda siku zote, lakini bado msingi wa nidhamu utakuwa uko pale pale.
Come on, sorry.
Mimi nadhani maswali tumemaliza. Sasa tufanye kitu kikubwa cha CEO wetu kumkabidhi jezi rasmi ya Simba, coach wetu Didi, tamka Didi, sio Didie, ni Didi.
Yeah.
Yeah, Didi. Israel Didi,
Right. Welcome, coach. So I'm going to officially hand over the jersey to you.
Haya, kocha anakabidhiwa jezi wa
You can turn it around.
Okay.
Simba ambayo inavyoonyesha hapa Didier,
sio Didie, Didi.
lakini ilivyoandikwa
Nimekwambia.
Jina yake inaandikwa hivi,
DDL.
My mother
Inatamkwa Didi.
natamka.
D. Haya, Bugatti ananiambia
called me Didi.
Unasikia anasema mama yake anatamka jina Didi na anapenda nyinyi mtamke Didi. Okay. Haya.
jina kama lilivyoandikwa, lakini naitwa DD. Tunaeleweka, so DDL kama ile ya DDL aliyekuwa Kavumbagu, aliyekuwa klabu ya Yanga pamoja na Azam FC.
Take another one.
Ni kocha ambaye anatokea El Merreikh ya Sudani, timu moja ambayo iko kundi Ya ligi ya mabingwa na wekundu wa Msimbazi, kwa maana ya kwamba Simba atakwenda kukutana nao pamoja na
Sana sana
Sign to sign.
wakina AS Vita.
sana just yes.
So we'll just do one sign just to show.
Okay.
Shika jezi.
Okay, now you hold one like this, front like this, and then this way.
Okay, if you want.
Ameeleza mengi, anasema kwamba ligi ya Tanzania anaifahamu, lakini anakwenda kuifundisha klabu ya Simba akianza na Meddie Kagere ambaye anasema akiwa Rayon Sports
Then the other way around.
I can turn?
Yeah, you turn the jersey like this.
kwa Rwanda, kwa maana ya kwamba bibi yake ni mzaliwa wa Rwanda, mchanganyiko wa Uganda, lakini mama Mganda, baba ni Mnyarwanda. Kwa hiyo anasema aliwahi kumfundisha, kwa hiyo anaenda kwenye klabu ya Simba
Good. Okay.
Sasa tunakwenda kwenye tukio lingine, atasign contract mbele yenu
kwa hivi sasa kusaini mkataba wa miaka
miwili.
I sit.
Yes, yes. Ha? Nini mtoe?
It is for the show because
Yeah, no.
ambayo anaenda kuingia na klabu ya Simba.
this one and this one.
No, for picture purposes.
Si nikutolee mic.
Oh.
Zamani mimi sasa hivi sio mwandishi, shaacha sasa hivi na kitambi kuna mwandishi
Yeah, no. Yeah. Okay, fine.
Ya Afrika, lakini kwa maana ya kwamba anatoka Afrika Mashariki, kwa maana amewahi kufundisha Rwanda.
Haya, ndio nataka picha hii.
Kwa hiyo si kwamba ni mgeni sana, na anasema kwamba ligi ya Tanzania amekuwa akiifuatilia na sio Tanzania pamoja na Afrika kwa ujumla. Kocha bora ni yule ambaye anafuatilia sana kazi yake, hususan pale ambapo kwenye ukanda wake ambao
And now Tanzania, you just sign
Yeah.
Ndio Barbara anamwambia umeona hapa, tia wino, tunahitaji mafanikio. Mkataba kama unavyoeleza hapo, mambo kama hajaenda sawa kama tunavyotaka, basi utaondoka kama wengine na atakuja mwingine.
Zote page 4, yani zimesainiwa chini. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida, ni katika uhalali wa mikataba.
The last one also you want?
Sawa.
Bugatti anajaribu kuweza kwamba peji zote nne zimetiwa saini ya CEO wa klabu ya Simba, kwa maana ya kwamba Simba pamoja na kocha hii. Na leo hii ataenda moja kwa moja
Ndugu zangu, lingine la kumalizia,
kuanza mazoezi.
ukimwona jinsi niliwaambia mahali kulikuwa katika ile listi ya watu 70 mlisema wengi, lakini niwaambie tu uone ukubwa wa klabu ya Simba ulivyo. Yaani kocha amesema mwenyewe hamu yake ilikuwa kuja kufundisha Simba. Unatoka klabu kubwa kama Merreikh kuja kufundisha Simba is not a joke. Unasema kule no, naenda Simba. Nadhani unanielewa ninachokusudia. Ukubwa wa Merreikh unasema Simba is bigger than that. Nanielewa sijui au mnanielewa?
Bugatti anatia maneno hapo, ajaribu kuchagiza chagiza kwamba unatoka klabu kubwa unaingia klabu kubwa. Ndio, Simba ni klabu kubwa. Unapokwenda kucheza na watu kama El Merreikh, wote wamefika katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa, si jambo la mchezo mchezo. Hapa lazima tuzungumzie ukweli na tuweke mambo ya mashabiki pembeni. Hongereni Simba na wanapata kocha bora, maana ya kwamba tukiamini kwamba atafanya mambo mazuri kwenye klabu ya Simba, lakini mafanikio ya Simba kwenye mashindano ya kimataifa ni jambo kubwa pia kwenye taifa letu.
Okay.
Maana kufanya vizuri basi ni faida kwa timu zetu za Kitanzania. Lakini kubwa pia kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, timu ya Namungo FC kutoka kule Lindi Ruangwa nayo inashiriki michuano hiyo na timu zetu zote zimefanya vizuri.
What means the Zulu?
Shuhudia wote
Sorry.
What means the Zulu?
mtazamaji, unaona
What? Kuzuri.
Yeah, what means?
kinachoendelea hapo mbele.
Good. Good.
Yeah.
Ni zoezi kama ndio kwanza unajiunga na sisi, kocha mpya wa klabu ya Simba Hill
Kocha huyu anaongea vizuri Kiingereza na Kifaransa na bahati na vile vile uzuri wake katika management ya Simba
Bugatti atuambia
Stand and show that we've signed.
tunao watu wazuri wa kuzungumza.
Tumemaliza, process ya kusign.
Piga wewe kila wakati unataka katikati.
You don't put any information.
Bugatti naye anasema hapana, bwana, wacha na mimi nishiriki zoezi hili.
Sasa hii ungekuja kwa hapa kwa nyuma vipi? Hii nyuma hii hapa.
Sionekane.
Hapo fresh. Nataka hiyo nani? Na haya. Ah, sponsor wanatupa mkate hao mzee.
Asanteni.
Asanteni wanahabari, karibuni sana. Nadhani Jumanne tutakuwa na press nyingine ya kuelekea mechi ya Simba na El Hilal, ambao watakuwa makocha na makapteni wa timu zote mbili. Super Cup inaendelea kama kawaida. Ngoma ça va bien, Asteramingos, Kodoro, Bajira, Bajira.
Hapo basi siku ya Jumanne ndo michuano inakwenda kuanza ya Super Cup ambayo itakuwa ya kushirikisha timu tatu kutoka hapa Tanzania, lakini pamoja Sudani na DR Congo.
Tutaanza kuuliza maswali.
Basi hadi kufikia hapo sisi hatuna la ziada kutoka hapa jijini Dar es Salaam. Kocha anaingia mkataba wa miaka 2 wa Msimbazi SC kutoka nchini Ufaransa.
Ah, kaka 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 kaka, lawama hizo.
Leo
Huyu mtu anawahi mazoezini kaka, lawama hizo.
mchezaji Mohamed Hussein anaondoka moja kwa moja.